Tabora, karibu Toronto.
Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora kupitia huduma ya kanisa kwa watu wenye ulemavu katika awamu hii ya kwanza limeendelea kuwa daraja la matumaini kwa kundi hili, na hapa na kukutanisha na Neema Moshi, mama mzazi wa Gladness Emmanuel, mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 10 akiwa amezaliwa na shida ya ulemavu wa ngozi. Kwa pamoja tunasema sisi ni daraja la matumaini kwa watu wenye ulemavu. Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Tabora.
Kwa majina naitwa Neema Moshi Kihuna, ni mzaliwa wa Kigoma, nimekulia hapa Usingi. Mimi nina changamoto kwa upande wa mtoto. Namshukuru Mungu nimebahatika kupata watoto wawili, mmoja akiwa ni mweusi, wa pili akiwa ndo hali hii ni zeruzeru au wanasema maarubino. Mtoto huyu ana changamoto ya juani. Mtoto huyu haendi juani. Ninapompeleka juani anakubabuka na jua, anakuwa kama mtu kamwagiwa maji ya moto, anaungua na vidonda kutokea. Kwa hiyo hali hii inanifanya kunibana na kuwa nyuma kiuchumi. Sikimbii, sijasoma, ni mkulima, nategemea nikapige kibarua ndio mtoto apate kula, apate kuvaa, apate mahitaji. Sasa najikuta nakuwa nyuma sana. Na kwa mama wa nyumbani, ajili ya kumlinda mtoto wangu asiweze kuzurika najua. Kwa hiyo kama jamii, kama serikali, nilikuwa naomba kunishika mkono hata chochote kitu, ili nibakie kuwa mama wa nyumbani, kujishughulisha na biashara vya kimvulini kidogo, ili mtoto wangu apate kuwa na nani nzuri kama watoto wengine.
Sisi ni daraja la matumaini kwa watu wenye ulemavu. Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Tabora.
Mimi natamani tu kuambia Watanzania, kwa mtoto wa design hii, Mungu akikupa usimkufuru. Sema asante, ni kusudi lake. Huwezi ukajua Mungu ana malengo gani kukupa mtoto huyu. Huenda kuna kitu anakufundisha. Kwa hiyo usiogope, wana rangi nzuri, wapo vizuri, changamoto yao ni hiyo tu. Lakini ukishinda mtoto anakuwa vizuri. Kiupande wa mwanaume nishapeleleza kiundani zaidi kwa wakwe, wananiambia hakuna, hajawahi. Upande wa mama mkwe hayupo, upande wa baba mkwe hayupo. Nikija upande wangu nimekaa na wazazi wangu wote wawili, baba na mama. Baba anasema tu kwetu tulikuwa ni weupe wa kawaida. Kwa hiyo yeye wa design hii baba anasema hajawahi kumuona. Nikimuuliza mama, mama pia anasema ni weupe wa kawaida, ila wa design hii hawapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi ndo naanza kwenye familia zote mbili, upande wa mwanaume, upande wa mwanamke.
Sisi ni daraja la matumaini kwa watu wenye ulemavu. Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Tabora.
Hatua ya mwanzo tulifuatilia mafuta tunayo, tuliyapata. Sema yale mafuta yanakuwa hayakizi, maana anakuja kiukweli hayakizi, maana anakuwa chupa tatu, chupa mbili. Unakuja kujikuta ule muda unaokuja unakuwa ni mrefu, ambao yani wanakuja kama tarehe 7 hivi, wamekuja wa 10, unajikuta kurudi mpaka mwezi wa 3 wa 4. Kwa yale mafuta yanakuwa madogo, inakugharimu wewe mzazi, inakubana tena huku nyumbani kumvisha nguo za mikono mirefu na kumkinga na jua, ili yale mafuta walau ya kufikisha ule muda atakapokuja. Kiukweli namshukuru Mungu, mume wangu yuko vizuri. Yaani yeye mwenyewe nilivyoshangaa mimi na yeye alishangaa. Lakini baadaye tulipopata semina wote, kweli namshukuru Mungu, yuko bega na bega na mimi na anajitahidi sana kupambana na kuwa nyumbani, yeye anakuwa kwenye mihangaiko ili kumlinda mtoto wetu.
Kwanza tunamshukuru Mungu sana, tangu tumeanza huduma hii tunaona walemavu wanajitokeza kwa kasi kubwa, na tumekuja kugundua tuna walemavu wengi sana ambao walikuwa wamefichwa majumbani na wanashindwa kujitokeza, lakini kupitia huduma hii sasa na kauli mbiu yetu tulionayo, tunaona walemavu wengi wanajitokeza na wana moyo wa kutosha kuweza kujifunza. Tumekuwa na video clip nyingi za kuweza kuonyesha walemavu mbalimbali ambao kuwa na ulemavu sio kigezo cha kushindwa kufanya kitu. Na kwa sababu hiyo walemavu tuliowaibua kupitia sasa na kupitia programu hii wameamini kwamba ni kweli ulemavu sio kigezo cha kushindwa kufanya mambo, lakini pia ulemavu sio sababu ya kuwa ombaomba, ulemavu sio sababu ya mtu kujificha na kujikatia matumaini na kukata tamaa kabisa ya maisha.
Nimepitia mengi sana, lakini mimi kitu msaada wangu mkubwa kabisa, yani ningepata tu kiti cha mwanangu chaweza kumpelekea shule na kumrudisha nyumbani. Kweli ninateseka kwa sababu mtoto anakaa anakunya hapa hapo, chakula hapa hapo. Kwa kweli ni uvumilivu.
Na hata hivyo namshukuru mke wangu kwa sababu naye ana roho ya ujasiri. Ingekuwa mwanamke mwingine sasa kesho kuachia mtoto. Ndugu yangu. Basi tu. Hili jambo limefanya mimi hata nisimalize shule vizuri. Jamii imenichukulia mambo mengi sana mkubwa wangu. Laiti kama ningekuwa na utajiri, labda wengi wangeniambia nimemtoa. Kuna mwingine anakuambia labda umemtoa mtoto. Mimi maisha yangu hiyo ya shida. Kula yangu mpaka nitoke labda niende polini, nikirudi ndo maisha yanakwenda. Kwa hiyo ninakutana na changamoto nyingi kwa sababu unakuwa ni mwanaume. Inabidi ujikaze. Hata ndugu wa mwanamke wacha nisusia jambo kama hili.
Yesu Kristo akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Na yule akasema, Bwana, nataka nipate kuona, nataka nione. Alafu Yesu Kristo akasema, upewe kuona. Na saa ile ile akaanza kuona. Tunataka tuwaambie kwamba hali mlizonazo sio mwisho wa matumaini yenu. Tuna lugha ambayo inasema ulemavu sio kutokujiweza. Ulemavu sio kutojiweza. Ukiwa na ulemavu haina maana hata kidogo kwamba huo ndio mwisho wa habari yako kabisa. Kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya katika ulemavu wako. Kuwa na ulemavu haina maana kwamba sasa huo ni mwisho wa mapambano katika maisha haya, siwezi kufanikiwa tena kwa sababu mimi ni mlemavu. Tunapewa dhana ya kujiamini hata katika hali tulizonazo, lakini Mungu hakuwalaani wala Mungu hakuwachukia eti wakazaliwa katika hali hizo, lakini Mungu anataka mumtazame yeye, mumtazame yeye ambaye ndiye muumbaji na ndiye ambaye anaweza akaleta msaada kwa ajili ya watoto wetu wenye ulemavu, kwa ajili ya sisi wenyewe ambao tuna mahitaji maalum.
Mtoto wangu kutoka nilivyomzaa, nilijifungua akawa nyonyi mpaka siku 7. Siku ya 8 kutafuta mtaalamu ndio akapata kunyonya, akaendelea kuishi. Baada ya miezi 3 alivyofikia kuwa kuna kumtenga, akawa amepatwa kama na degedege. Baada ya hilo degedege akawa analegea shingo na mwili mzima. Akawa kimtenga chini akai, shingo inaenda chini, inaenda upande hivi. Basi ndio tukaenda hivyo hivyo kumpeleka hospitali. Tuna mapenzi mazuri tu, tunaelewana. Na tumekubaliana kumlea mtoto wetu. Tutampeleka wapi? Ndio Mungu anakuwa akatupatia mtihani. Be. Wanampenda tu dada yao. Wanacheza naye vizuri. Wanamsemesha kwa upendo. Kwa mwezi naweza kutumia hata beseni 2. Kama hivi zikichanika inabidi uliunganishe. Ukisema mwekee moja linachanika. Kwa hiyo nabebesha yote mawili ili liwe zito gumu kidogo.
Nafikiri kwenye semina yetu hapa kuna mwanafunzi amefika, ulimuona amekuja kwenye beseni. Yule mwanafunzi ni mwanafunzi wangu, anaitwa Mwadawa Sudi Yahaya, ana miaka 16 sasa. Tangia amezaliwa ni mtoto wa kukaa kwenye beseni mpaka siku ya leo unavyomuona. Lakini sio huyo tu, tuna mtoto mwingine. Wako watoto wanne. Mwingine anaitwa Nasra, tunaye, analetwa na mzazi wake. Mwingine alikuwa analetwa na mzazi wake, lakini baadaye uzito ukawa mkubwa, mzazi wake anachoka kumleta. Tuna mtoto mwingine yuko eneo kutoka hapa na shule inaitwa Ntarasha, anaitwa Elizabeth Mombo. Yule mtoto anatamani sana kusoma, lakini mtoto wa kike anayetembelea magoti. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani angalau wadau wawaone hawa watoto ni namna gani na wenyewe wana kiu ya kupata elimu, wangeweza kupata angalau wheelchair hawa watoto, angalau wangeweza hata kusukumwa na wenzao, wanasogea wanapata elimu, kwa sababu hata kama mnapojenga hii miundombinu, serikali inapojenga mabweni haya, kutoka darasani kwenda eneo la bweni pia itakuwa changamoto, lazima abebwe. Hebu ona anavyokaa pale.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.